Swali lililojirudia mara nyingi kwenye ubongo wangu ni kwa nini naandika kuhusu maisha na mapambano? Kwa nini mara zote nina simulizi ngumu kutoka kwa wanaume na wapigania ndoto? Kwa nini aya zangu ni maumivu, ukatili, usaliti na kutiana moyo? Jibu linaanzia kwenye vinywa vya wenye nafasi kuhusu vijana, jinsi tunavyotazamwa vijana. Sisi ndo masela, sisi ndo wauni, kizazi cha ovyo, wavuvi na wazembe kupindukia. Hii ndio sababu nashika kalamu kuongea na mwanangu wa geto anayebadilisha bahasha kila uchao. Ufaulu mkubwa, lakini kutafuta kazi ndo imekuwa kazi yake. Ofisi hazitaki tena kuhusu anajua nini, bali ni nani anajuana naye. Hana mtu wa kumshika mkono kwenye barabara hii asiyoielewa aendako. Hana shangazi balozi wala mjomba waziri. Kimsingi hata waliomwambia maisha safari wamemnyima nauli. Mi nasema kwa sababu ya yule mchizi aliyefungua goli lake la nguo na viatu. Biashara imekuwa ngumu, riziki ya ananado na mahitaji hayasimami. Anapigana vita kubwa sana, lakini mwisho ataambulia kejeli kuwa vijana wajitumi. Inahuzunisha kweli kweli. Mi nasema kwa sababu ya yule bodaboda mwenye pikipiki ya mkataba. Maisha yake ni hatari kwa sababu ya kukimbizana na rami ili afike hesabu ya bosi. Anaweza kupata kilema cha milele, anaweza kufa kwa ajali, lakini mwisho ataambulia kauli ya vijana wamechanganyikiwa. Vijana wanalalamikiwa kwa kubeti, lakini kodi ya betting wanachukia, na bado anasema hatuna tunachochangia kwenye uchumi. Ni huzuni. Wastaafu wanapewa vitengo vingine makazini, ajira zinataka wenye uzoefu, na bado tunasutwa kuwa tutumie akili. Inaumiza mno. Nasema kwa sababu ishakutana na machozi ya yule mwana aliyeachwa na mrembo kisa bado anajitafuta. Ishakutana na stori ya mchizi aliyopo nyuma ya nondo kwa sababu ya presha, utajiri wa haraka, akaishia gerezani. Hii kalamu inaelewa propaganda kwa vijana sasa sio taifa la kesho, bali ni vijana ovyo. Sisi ndo jalala na shimo la choo, kila uchafu tunatupiwa sisi. Sisi ndo watembea na wake za watu, sisi ndo macha wa mabosi, wazee wa kulamba miguu badala ya kufanya kazi. Shutuma ni nyingi. Wengine wanasema vijana wa sasa hawana pesa wala nguvu za kiume. Simulizi ya vijana na jamii yetu ni kama kisa cha Yusufu na nduguze. Tuendelee kungoja, labda tutaokotwa na watu baki kisimani. Vijana tusife moyo, tuinue vichwa na tusikubali unyonge. Hatuna bunge la kusemea sisi, hatuna kongamano la kudai ajenda wala kipaza cha kuzungumzia kilio chetu. Kila napopata nafasi nitakuwa nasoma kwa ajili ya vijana wenzangu.